Ameandika somo langu la Jumanne ya leo tarehe 11 linaitwa Kituo cha Taarifa cha Ulimwengu wa Roho.
Ndiyo. Amen.
Kituo cha taarifa cha ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Amen.
Kituo cha taarifa cha ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Weka mabano, andika ndoto.
Amen.
Sasa basi, leo Mungu amenipa somo niongee kituo cha taarifa cha ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Ndiyo. Hey.
Sema tena amina.
Amen. Amina.
Mungu husema na mwanadamu kupitia ndoto.
Ndiyo. Kabisa.
Katika kitu muhimu kwenye maisha ya mwanadamu ni ndoto.
Ndiyo. Amen.
Mgeukie jirani muulize, huwa unaotaga?
Huwa unaotaga?
Sijaona kama umemuuliza, muulize huwa unaota?
Huwa unaota?
Na ukiota huwa unakumbuka?
Na ukiota huwa unakumbuka?
Moja kitu muhimu duniani kwa mwanadamu ni ndoto.
Ndiyo.
Kwa nini?
Kabisa kabisa. Hey.
Ndoto ni kituo cha taarifa ambacho Mungu huwa anakitumia kumuonyesha mwanadamu ni wapi anakoelekea, ni wapi alipo sasa na ni wapi alipotoka.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Yes.
Kwa maana hiyo, ndoto huleta taarifa ambayo muda mwingine inaonyesha mambo yanayokuja baadaye, muda mwingine inaonyesha mambo ya sasa, na muda mwingine mambo yaliyopita.
Kabisa. Hey. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sema tena amina.
Kabisa kabisa. Amina.
Hizi taarifa huja kwa njia ya mafumbo.
Ndiyo. Amen.
Katika kitu muhimu, usikimbilie kulopoka ndoto yako kwa watu.
Kabisa.
Usikimbilie kumwambia mtu ndoto yako.
Yes.
Una hatari ya kuharibikiwa kabla ya siku zako.
Kabisa kabisa.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tena kwa sauti sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kile kituo changu cha taarifa kilichoibiwa na ulimwengu wa giza, Bwana Yesu, kuanzia sasa kupitia ibada ya leo, kile kituo changu kinaamshwa tena kwa jina la Yesu.
Kile kituo changu cha taarifa kilichoibiwa na ulimwengu wa giza, Ee Bwana Yesu, kuanzia sasa kupitia ibada ya leo, kile kituo changu kinaamshwa tena kwa jina la Yesu.
Chapa na makofi mazuri tena.
Amina.
Kama Mungu anaweza akasema na mwanadamu kupitia ndoto, maana yake taarifa ambayo Mungu anakuletea wewe anakuletea kupitia ndoto.
Ndiyo. Hey. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Hakuna mtu ambaye haotagi.
Hapana.
Japo kuna mtu anakuambia mimi nimelala sijaota kitu. Hapana, ni ufahamu wako umefungwa.
Yes. Ndiyo.
Ukiamka asubuhi haukumbuki kile ulichokiota.
Kabisa kabisa.
Lakini kila binadamu anaota.
Ni kweli.
Hata mtoto mdogo anaota. Ndio maana wamama wenye watoto anaweza amempakata mtoto aliyelala na ule mtoto akaanza kulia ama kucheka huku amelala.
Kabisa kabisa. Ndiyo.
Sema tena amina.
Kabisa kabisa. Amina.
Shetani huja kuiba taarifa ya mtu kwenye ndoto zake.
Ndiyo. Kabisa.
Kama ndoto zako zipo hai, unaweza ukamjua mbaya wako ni nani, hatari iko wapi, maadui wako wapi, na wewe upite wapi ili uwe salama.
Ndiyo. Kabisa. Iko wapi? Yeah. Kabisa.
Nani ananisikia? Sema amina.
Amina.
Changamoto ni moja, watu wanadharau ndoto.
Hey. Kabisa.
Changamoto ni moja, mtu akiota ndoto anaona ni kitu cha kawaida, yuko radhi aamke hata hajapiga mswaki, anaanza kuwaeleza majirani, jamani, mimi nimeota hivi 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 hivi.
Ndiyo. Hey. Kabisa. Ndiyo. Eh, eh. Ndiyo.
Ukikutana na mtu mwenye uwezo wa kutafsiri mafumbo ya rohoni, anaweza akakusoma kesho utakuwa nani na akakuharibu.
Ndiyo. Kabisa. Amen.
Yupo mtu anayenielewa?
Amina.
Kwenye Biblia ukisoma kitabu cha Mwanzo 37 na kuendelea, kuna maisha ya bwana mmoja anaitwa Yusufu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sema tena amina.
Amina.
Yusufu Mungu alimpa neema ya ndoto.
Ndiyo.
Changamoto yake alikuwa kila anachoota lazima aseme, lazima aseme.
Amen. Kabisa.
Ilimpelekea kuchukiwa na ndugu zake, na ilibaki kidogo angekufa, kwa sababu wale wale ndugu zake walimwandalia mauti.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Ndiyo.
Na maandiko yameongea vizuri sana, wakamuona toka mbali, wakasema, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, twende tukamuue ili tuone ndoto zake zitakuwaje.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Anakuja.
Sema tena amina.
Amen. Amina.
Kuna watu hawajaolewa ni kwa sababu ni wepesi kutamka maono yao.
Ndiyo. Kabisa.
Kuna ndoto uliyoitamka, adui Alipoisoma ile ndoto akajua kuna baraka ya ndoa inamtembelea, akafunga, akafunga.
Ndiyo. Hey. Kabisa. Pale pale. Yes.
Unashangaa maisha anaenda na ndoa hakuna.
Kabisa kabisa.
Kumbe ni wewe uliyeitangaza, adui akaielewa, akaisoma ile ndoto na akakufunga.
Hey. Ndio. Pale pale.
Nani ananielewa aseme amina?
Amina.
Nani ananielewa aseme amina?
Amina.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kila taarifa niliyoibiwa ulimwengu wa roho, wakaiba ndoto zangu, sema ninaomba nifungulie tena, nirejeshe tena ule uwezo wa kupokea taarifa kupitia ndoto kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila taarifa niliyoibiwa ulimwengu wa roho wakaiba ndoto zangu, ninaomba nifungulie tena, nirejeshe tena ule uwezo wa kupokea taarifa kupitia ndoto kwa jina la Yesu. Sindikiza na vigelegele kwa Bwana.
Kama Mungu anaweza akasema na mwanadamu kupitia ndoto, na shetani anaweza akapitisha mambo yake kwa mtu kupitia ndoto.
Ndio. Kabisa kabisa.
Narudia hapo, hujasema amina.
Amina.
Kama Mungu anaweza akasema na wewe kupitia ndoto, hata shetani anaweza akapitisha taarifa yake kupitia ndoto.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kuna familia wamegombana hawaongei, ni kwa sababu adui alipitisha taarifa ya ndoto.
Ndio. Kabisa.
Mmoja akalala akaota mjomba anamkaba, ama mama anamkaba, ama bibi amemshikia panga.
Ndio.
Kwa sababu ya kukosa subira, akaamka akaitangaza ile ndoto, watu wakaipokea vibaya, familia imetengana, wanaanza kunyosheana vidole, yule ni mchawi, nilimuota amenishikia panga, yule ni mchawi, nilimuota ananikimbiza, yule ni mchawi, nilimuota ananikaba.
Yes. Kabisa. Amen. Ni mchawi. Ni mchawi. Kabisa. Yes. Kabisa.
Unajuaje kama ni adui yako amevaa sura yake?
Hapo.
Labda ni jirani amevaa sura ya mume wako akaja akakushikia panga.
Eti.
Jifunze kuwa na subira. Ndoto unapoiota kama ni ndoto ya Mungu, ukiiota leo ina nafasi ya kurudi tena, ina nafasi ya kurudi Ukiipuuza, baada ya muda ina nafasi ya kurudi tena.
Ndio. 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 Kabisa. Tena.
Usifanye maamuzi kupitia ndoto, wala usijitafsirie wewe kupitia ndoto.
Amen. Kabisa.
Una hatari ya kupoteza mwelekeo.
Amen.
Mwangalie jirani, mwambie jirani, acha, utagombana na watu kisa ndoto.
Jirani, acha. Utagombana na watu kisa ndoto.
Mwambie jirani, acha, utajitenga na watu kisa ndoto.
Acha. Utajitenga na watu kisa ndoto.
Nani ananielewa? Piga makofi mazuri.
Amina.
Kuna mtu ananielewa aseme amina?
Amina.
Kuna mtu ananielewa aseme amina?
Amina.
Ndoto zimegombanisha watu, ndoto zimegombanisha watu, maelewano hamna kwa sababu ya ndoto.
Kabisa. Watu. Kabisa kabisa.
Anakwambia nimemuota kabisa, mimi naamini na anavyoapia na nikiota kitu mimi kinakwaga ni ukweli, ni vile vile.
Yeah.
Nimemuota kweli kanikimbiza na anakimbia huyo.
Kabisa kabisa.
Yesu akupe neema.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kabla hujafanya maamuzi, jiulize hii taarifa iliyokuja ni taarifa gani?
Amina.
Kuna ndoto ya mawazo.
Ndio.
Unaweza ukamisi mtu sana na ukilala ukaota upo naye. Sema tena amina.
Amina.
Sio kwamba amekuja, ni kwa sababu umemuwaza sana, umemfikiria sana, ufahamu unajikuta umemuota tena.
Ndio.
Au mtu unampenda sana na umemuwaza mchana, baadaye unamuota.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hii inawakuta hata watoto. Mtoto anaota nani amecheza sana mpira, usiku akilala unasikia huko piga huko, piga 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 huko huko.
Ndio.
Kumbe kanaota vilivyokuwa vinatokea wapi?
Kabisa kabisa.
Mchana.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna ndoto unaweza ukashiba sana, ukashiba mpaka nafasi pa kuweka chakula hamna, na ukalala unakoroma, ukaanza kujiota uko peponi.
Ndio. Ndio.
Ukajiota uko peponi na kuna mavyakula, kuna mikate ambao hautafuni, unamung'unya tu fresh. Kumbe.
Umeshiba sana.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa sababu umeshiba na tumbo halina mahali pa kupumua, ndio unaota unagandamizwa.
Ndiyo.
Kumbe ni wewe umeshiba sana. Sema tena amina.
Amina.
Na kuna ndoto ya kimizimu.
Ndiyo.
Kila siku unaota watu waliokufa.
Kabisa.
Kila siku unajiota makaburini.
Yes.
Kila siku unajiota vijijini.
Yes.
Kila siku unaota hivi.
Yes.
Lakini kuna ndoto ya Mungu. Sema amina.
Amina.
Ndoto ya Mungu haikupi hofu.
Kabisa.
Utaijuaje hii ndoto ninayoota ni ndoto ya Mungu?
Ndiyo.
Sema kwa sauti, ehe.
Ehe.
Yaani utaijuaje hii ndoto ninayoota ni ndoto ya kimungu?
Ndiyo. Yes.
Ukiamka inakupa hamu ya kujua tafsiri yake.
Amen.
Unaweza ukajikuta umeota ukaamka asubuhi kama ukaipotezea hivi, lakini baadaye unaosha vyombo inaanza kujirudi kichwani.
Kabisa kabisa.
Niliota hivi. Labda unapika inaanza kurudi kichwani, niliota hivi.
Yeah.
Kila unapojaribu kuhamisha goli uisahau, inarudi, inarudi, inarudi.
Kabisa. Yes.
Na vile unavyoitafakari ndio inavyokupa hamu zaidi ya kutamani kuijua.
Inarudi. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Tambua hiyo ni taarifa ya kimungu na ina maana, na ina maana, na ina maana.
Amen. Kabisa. Kabisa. Yes.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri.
Amina.
Yupo alianza kunielewa aseme amina.
Amina.
Yupo alianza kunielewa aseme amina.
Amina.
Nakwambia ukweli, kama una wasiwasi sana na mume wako, usiku unaweza ukamuota anachepuka.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Unaweza ukamuota unamfumania, lakini kumbe sio vya kweli, na ukaanza wasiwasi wangu ndio huu, na nimemuota kweli ana jambo hapa, ana jambo.
Amen. Kabisa. Ndiyo. Amen.
Unaanza kufuatilia simu yake, kumbe ni mapepo ya uharibifu yamekuvaa ili yakuharibie.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Unazusha ugomvi ambao haupo.
Ni kweli.
Taarifa, Mungu hupitisha taarifa yake kwa watu.
Yes. Ndiyo.
Sema tena amina.
Amina.
Kila ndoto unayoiota, iwe ni ndefu iwe ni fupi, usipuuze.
Ndiyo. Kabisa.
Kataa sana kulala usiku kucha, unaamka asubuhi hakuna ulichoota.
Kabisa kabisa kabisa.
Chukia, usifurahi, kemea hiyo hali, wewe ni marehemu.
Yes. Hapana. Yes. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Jiulize usiku vinapitishwa vinini mpaka wanakufunga usione kinachoendelea.
Kabisa kabisa.
Kuna watu walikuwa wanaota ndoto vizuri tu, na akiamka anakumbuka, kwa sababu alikuwa ni mwepesi kutamka tamka, wachawi wakamwibia ndoto.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Sasa hivi kila akiota anakumbuka hapa hapa amesahau, anakumbuka hapa hapa amesahau, anakumbuka hapa hapa amesahau. Leo nimekuombea Mungu akurejeshee kwa jina la Yesu.
Amina.
Inawezekana kile kipande unachokisahau ndio siri imejificha pale.
Ndiyo.
Leo irejee uone kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Nasema leo utaona kwa macho yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Ile ndoto iliyokuja na taarifa, hata kama umeisahau, nenda kaikumbuke kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Hey.
Nani yuko hapo aseme napokea?
Napokea.
Utaikumbuka ndoto yenye maana. Na leo nimekuombea mandoto ya maluelue yakae pembeni, mandoto ya kichawi yakae pembeni, mandoto ya kimizimu yakae pembeni.
Yes. Ndiyo. Pembeni. Yes.
Yesu akuletee ndoto ya baraka kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea, napokea.
Yupo mwenye sikio ananisikia aseme amina.
Amina.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Utaijuaje hii ni ndoto ya kichawi ama ya kimizimu?
Hapo.
Ukiota unaanza kuwa na hofu, inakujia hofu.
Amen. Ndiyo.
Sema tena amina.
Amina.
Unaweza ukaota unakimbizwa, wakati unakimbia unakimbia unakimbia, ghafla wanataka kukukamata, unashtuka.
Ndiyo. Yes.
Ukishtuka moyo unaanza kwenda mbio, hofu inakujaa. Usiingie kwenye ule mtego wa hofu.
Kabisa.
Amka, anza kukemea.
Amka.
Ninajua ufalme wa giza uko hapa.
Upo.
Aliyekuwa ananikimbiza ninamtumia mishale ya moto, ateketea kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Utasikia kishindo nje, mtu anaanguka.
Kabisa.
Utasikia mtu anaanguka.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa nini wote unakimbia alafu ukiamka kweli unaona moyo unaenda mbio?
Eti. Amen.
Manake ni kitendo kilichotokea kweli.
Kabisa.
Mwingine inamjia mpaka hofu, anaota anakamatwa, alafu ghafla anashtuka, anaamua kubadilisha upande. Labda wanatokea huku, ngoja kichwa niangalizie huku miguuni.
Amen. Hapana.
Jifunze kukemea.
Yes.
Nani ananisikia sema?
Amina.
Amina.
Mwambie jirani, pambana na hiyo taarifa mbaya, isikutishe kwa jina la Yesu.
Pambana na hiyo taarifa mbaya. Isikutishe kwa jina la Yesu.
Ongeza na makofi mazuri tena.
Amina.
Mungu akusaidie ndoto zako ziwe hai.
Amen.
Mungu akusaidie ndoto zako ziwe hai.
Kabisa.
Kwa nini wewe unaenda kwenye biashara unauza haupati wateja na hata usiku hujaota chochote?
Ndio.
Kwa nini wewe hasara inakuvamia na ndotoni hamna taarifa yote inayokuja?
Ndio. Hapo.
Kwa nini wewe unadhulumiwa na ndoto hazikwambii hiyo taarifa?
Ndio. Eti.
Hauoni wewe ni marehemu?
Kabisa.
Kwa nini wewe unaharibikiwa na hakuna ishara yoyote ya ndoto?
Ndio. Yes.
Maandiko yanasema Mungu husema mara moja na mara ya pili, japokuwa mtu ajali katika usingizi mzito uajiliapo watu kitandani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa nini Mungu hajasema na wewe kupitia ndoto kwamba mtoto wako anaenda kufeli sasa hivi?
Yes.
Kwa nini Mungu hajakwambia mtoto wako anaingizwa kwenye uchawi? Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kama kuna mahali nilipoibiwa ndoto zangu, sema kuanzia leo zile ndoto nazirejesha tena.
Bwana Yesu, kama kuna mahali nilipoibiwa ndoto zangu, kuanzia leo zile ndoto nazirejesha tena.
Sema Bwana Yesu, inawezekana kituo cha ndoto kimekufa.
Bwana Yesu, inawezekana kituo cha ndoto kimekufa leo, amka, amka kwa damu ya Yesu.
Sema leo amka, amka kwa damu ya Yesu.
Sindikiza na makofi na vigelegele kabisa.
Kama ukinisikiliza vizuri, kuna kitu unapata na Mungu anakusaidia.
Amen.
Ndoto, ndoto, ndoto zako mwenyewe zinaweza kukusaidia kuvuka kwenye changamoto.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Ndoto zako mwenyewe.
Ndio.
Aliye na ndoto sahihi, kama kesho anataka kwenda kufanya biashara na Mama Janeti, na Mama Janeti amepanga kumdhulumu, anaweza akalala akaota lile tukio alivovaa Mama Janeti, alikotokea Mama Janeti na tukio lililoendelea, akaamka akachukua tahadhari, mimi siendi.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Kwa sababu gani? Kuna hatari.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Aliye na ndoto ambazo ziko hai, kama kuna ajali mahali, anaweza akaota Mungu akamsemesha pale unapoenda sehemu fulani umetegewa ajali, usipite saa fulani, usipite majira fulani, kuna kifo kiko mbele yako.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Amen. Yes. Kabisa.
Akachukua tahadhari na akapona.
Ndio. Amen.
Kama kuna dawa umechimbiwa mlangoni, kabla hujaamka, Mungu anaweza kukuonyesha ishara, mlangoni kwako kuna hatari.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa.
Mlangoni kwako kuna nini?
Hatari.
Kuna hatari.
Amen.
Ukachukua tahadhari na mambo mengine ukafanikiwa.
Kabisa kabisa.
Nani amenisikia? Sema amina.
Amina.
Nitataja baadhi ya ndoto kama tatu ambazo nitakupa na maana zake hapa.
Ndio.
Kwa faida ya anayeandika, andika namba 1.
Amen.
Nimeelezea sana maana ya ndoto, nadhani umenielewa.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Ndoto ya kwanza,
Ndio.
kuota unakimbizwa.
Amen.
Kuota unakimbizwa.
Kabisa.
Andika kuota nakimbizwa.
Amen.
Watu wengi wamekuwa wakiota wanakimbizwa.
Kabisa.
Sijatoa tafsiri hapo nakimbizwa na nini. Inawezekana ukakimbizwa na mtu, inawezekana ukakimbizwa na mang'ombe, ama na mambwa, ama na majoka, chochote ambacho kinakukimbiza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi namaanisha kuota unakimbizwa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuota unakimbizwa, hapo pana roho ya utumwa inayokuondoa kwenye mafanikio yako na kukupeleka kwenye hatari, shimo la maangamizi.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Au kuna roho ya utumwa ambayo inakufukuza kwenye ardhi yako ya baraka na kukupeleka kwenye ardhi ya mapooza au mauti, ili ukaangamie huko.
Ndio. Ndio. Kabisa. Amen.
Anayeandika kitabu cha Kutoka 23:28. Kitabu cha Kutoka 23:28. Kitabu cha Yoshua 24:12. Soma hapo na Yesu akubariki.
Kitabu cha Kutoka 23:28.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno.
Ehe.
Neno la Bwana linasema, nami nitapeleka mavu mbele yako,
Inasemaje? Nami nitapeleka mavu mbele yako,
watakaofukuza miivi.
watakayofukuza. Unaona, inawezekana ni maroho ambayo yanakufukuza. Sema tena amina.
Ndio. Amina.
Kuna watu wanaota Kufukuza mpaka Morogoro, unashtuka.
Amen.
Ulimwengu wa roho umebatizwa wapi? Kesho ukiamka kwenda kuuza pale utauza kweli?
Hapana.
Nani ananielewa aseme amina?
Amina.
Labda wewe unaishi Dar es Salaam, unaota unakimbizwa pale, unapokuja kuamkia hakuna ndoto inayokuonyesha tena kurudi ulipoanzia, manake unabaki pale pale ulipoishia.
Ndio. Ndio. Hakuna. Kabisa.
Adui anakufukuza mahali hapa, anakuja kukuacha hapa.
Hey. Yes.
Ndio kisa watu wengi biashara zao zinapoteza wateja.
Kabisa kabisa.
Zinapoteza nini?
Wateja.
Mfanyabiashara akianza kuota mandoto ya kukimbizwa, hasara inamtembelea, hasara inamtembelea.
Ndio. Pale pale. Kabisa.
Kwa nini?
Ndio.
Wanakufukuza kwenye eneo la biashara, unaenda mbali.
Ndio. Bali.
Asubuhi ukiamka unaamka kama kopo, lakini kivuli, nyota viko mbali. Inua mikono yako, sema narejesha kwa jina la Yesu.
Kabisa. Rejesha kwa jina la Yesu.
Sema zile miguu zangu zilizoondolewa kwenye baraka, sema leo zinarejea kwa damu ya Yesu.
Zile miguu zangu zilizoondolewa kwenye baraka, leo zinarejea kwa damu ya Yesu.
Ndio pale maandiko yanaposema utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani.
Ndio. Yes. Kabisa.
Kumbe kuna ardhi ambayo ilifukuzwa, leo Yesu akurejeshe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yesu akurejeshe kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Yesu akurejeshe kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nani ameanza kunielewa?
Amina.
Kama maandiko yanasema utabarikiwa uingiapo na utokapo, wewe ulivyoota unakimbizwa, wamekutoa wapi na wameenda kukuingiza wapi?
Ndio. Hapo.
Ushaanza kuelewa kitu hapo eh?
Amen.
Kama maandiko yanasema utabarikiwa unapoingia na unapotoka, wewe wamekutoa wapi na wameenda kukuingiza wapi?
Ndio. Hapo.
Umekimbizwa nani Mbezi kwenye biashara yako, wanaenda kukuacha Mlandizi.
Ndio.
Umeshtuka.
Amen.
Na ukiamka hauwezi kuomba kwamba ninakataa roho ya kuhamishwa kwenye ardhi yangu ya baraka, nakataa kufukuzwa kwenye mafanikio yangu.
Kabisa. Kabisa.
Ukiamka unaoga haraka haraka unaenda Mbezi, kumbe wauni usiku wamekufukuza.
Amen.
Mwangalie jirani yako, muulize umefukuzwa mara ngapi?
Umefukuzwa mara ngapi?
Muulize umefukuzwa mara ngapi?
Umefukuzwa mara ngapi?
Je, uliwahi kuikemea hiyo ndoto ya utumwa?
Je, uliwahi kuikemea hiyo ndoto ya utumwa?
Unaona watu wanaofanya hivi, na mimi ndo napenda hivyo hivyo.
Amen. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Napenda hivyo hivyo ili unisikilize vizuri.
Yes.
Ndoto ya utumwa.
Amen.
Ndoa nyingi zimevunjika ni hapa.
Kabisa.
Mwanamama anaota anakimbizwa, kumbe anafukuzwa kwenye ndoa yake.
Ndio. Kabisa.
Baada ya hapo migogoro inaanza kurudi.
Yeah.
Baba anaota anakimbizwa, kumbe anafukuzwa kwenye ndoa yake.
Ndio. Kabisa.
Akiamka mke amsikilize au amheshimu, amefukuzwa.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Roho ya utumwa.
Amen.
Nani ananielewa anaweza akasema amina.
Amina.
Nani ananielewa anaweza akasema amina.
Amina.
Moja kati ya hatari iko hapo.
Ndio.
Tunajua kila binadamu aliyeumbwa na Mungu ana nafasi yake ya kufanikiwa.
Ndio. Kabisa.
Ndio maana unaweza ukamkuta mtu akiwa Mbezi biashara yake haiendi, akihamia Mabibo biashara ikafanikiwa, akiwa Loliondo hauzi, akienda Mlandizi anauza.
Yes. Kabisa kabisa. Ndio.
Kuna mtu alipokuwa anakaa labda Kibamba alikuwa ni mtu wa kuumwaumwa, ashiki fedha.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Alipohama lile eneo akahamia eneo lingine, mambo yameanza kunyoka.
Ndio. Amen.
Mwingine alikuwa amepanga chumba Mbezi, mambo yalikuwa na nyoka, akajenga nyumba sehemu fulani, alipohamia pale mambo yameharibika.
Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa.
Shtuka, ile ardhi sio salama kwako.
Kabisa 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 kabisa.
Nani amenielewa? Sema amina.
Amina.
Ulimwengu wa roho kuna vitu vinaweza kukufukuza kwenye baraka, na wanaokufukuza hawakukamati wala hawakupigi.
Yes. Ndio.
Kazi yao ni kukufukuza tu, wanakufukuza tu utoke kwenye lile eneo.
Kabisa kabisa. Yes.
Sema tena amina.
Ndio. Amina.
Yaani utoke kwenye lile eneo ili ukaangamie.
Kabisa kabisa.
Nani mwenye masikio aliyenisikia apige na makofi mazuri?
Amen.
Inawezekana ukafukuzwa ukaenda kuachwa kwenye mahali ambapo pana magonjwa, unaenda kuyavagaa yale magonjwa pale, unavagaa magonjwa pale.
Amen. Kabisa kabisa. Amen.
99% ya shida za watu zinaanzia ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho unahusisha ndoto.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Amen.
Ulimwengu wa roho unahusisha nini?
Ndoto.
Ndoto.
Amen.
Unafukuzwa wapi? Nini kiko nyuma yako?
Yes.
Nini kinachokushambulia?
Yes.
Yesu akusaidie sana.
Amen.
Yupo aliyenielewa aseme amina.
Amina.
Andiko la kwanza nimetoa hilo kutoka anayeandika andiko lingine Yoshua 24 mstari wa 12.
Kwa sababu ya muda sitalisoma, twende ndoto ya pili. Andika namba 2. Kuota unakula.
Amen.
Hapa ndo wale wazee wa ngwanjungwanju wanapoingia. Kila
Kabisa kabisa.
amekula usiku, bado akilala anaenda kula tena. Mwangalie jirani yako, muulize unakula mara ngapi?
Unakula mara ngapi? Amen.
Shamaliza kuandika?
Amen.
Kuota una nini?
Nakula.
Unakula. Ili njia inayomtia mtu unajisi, yaani kupooza nguvu za ndani za mtu na kumfanya huyo mtu kutawaliwa na maroho mabaya.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kuota unakula ni njia ya unajisi.
Ndio.
Ni njia nini?
Ya unajisi.
Kwenda kuipooza ile nguvu ya mtu ya ndani na kumtia unajisi.
Kabisa. Amen.
Anapoa yule mtu anaanza kutawaliwa.
Kabisa. Amen.
Kitabu cha Danieli 1. Danieli 1 mstari wa 5.
Danieli 1 mstari wa 5.
Alafu taruka usome 8 na mstari wa 9. Danieli 1 8 9. Tusome.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno. Kitabu cha Danieli 1:8.
Anza 5 kwanza.
Danieli 1:5. Neno la Bwana linasema, Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa.
Linasemaje?
Akaagiza walishwe hivyo kwa muda wa miaka 3.
Wafanyaje jamani?
Walishwe hivyo kwa muda wa miaka 3.
Sio wapewe wao wale.
Hapana.
Walishwe.
Yes.
Wa nini?
Walishwe.
Wa nini?
Walishwe.
Wa nini?
Walishwe.
Wewe unayejiota unakula unalishwa nini?
Hapo.
Unalishwa nini? Inua tu macho niangalie. Najua unakulaga sana usiku. Inua macho, naweza nikakutabiria hapa hapa. Naomba tu niangalie.
Amen.
Unakulaga nini?
Eti.
Mwingine anaota yuko na libabu lake lilikufa miaka ya nyuma.
Ndio.
Linamletea magimbi. Mwingine viazi.
Yes.
Wale wa Tabora.
Ndio.
Anaota amepikiwa nswalu. Anakula nswalu. Na anavyoila ile nswalu anafurahi kabisa.
Kabisa kabisa.
Sawa.
Amen.
Si unafurahia nswalu?
Ndio. Amen.
Endelea kufurahia nswalu.
Yes.
Wewe unapoota unakula.
Ndio.
Mwingine anaota kwenye sherehe kabisa.
Kabisa.
Yuko na watu wengi wanaimba sherehe, hajui nani anayeolewa wala anayeoa ni nani, ila wako kwenye sherehe.
Ndio. Yes.
Unafika muda wa kula, wamepanga foleni, wanaenda kuchukua chakula.
Amen.
Na akiamka ile ndoto anakumbuka, hawezi kuikemea.
Kabisa.
Huyu mfalme aliagiza hawa jamaa wapewe chakula, walishwe muda wa miaka mingapi?
Kabisa. Mitatu.
Mitatu.
Amen.
Soma mstari wa 8 hapo hapo.
Mstari wa 8 unasema, lakini Daniel aliazimu moyoni mwake
Lakini Daniel aliazimia moyoni mwake
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Kumbe kile chakula kilikuwa kina unajisi.
Kabisa.
Jamaa akaazimia, hapana, siwezi kujitia unajisi kwa hiki chakula.
Kabisa.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila chakula cha kiroho kilicholeta magonjwa, kilicholeta umaskini, sema na kivuruga, kiniachie kwa damu ya Yesu.
Kila chakula cha kiroho kilicholeta magonjwa, kilicholeta umaskini, kivuruga, kiniachie Kwa damu ya Yesu.
Chapa na makofi upate kubarikiwa.
Amina.
Chukia sana mambo ya kuota unakula.
Kabisa kabisa.
Kuna mtu anaota anakula mpaka asubuhi akiamka anaanza kufanya oh.
Ndio.
Mwingine amekula usiku na akiamka ameshiba kabisa.
Ndio. Kabisa.
Hata hamu ya chai hana. Tumbo limejaa kabisa.
Kabisa.
Anaambia nyie kuleni bwana, mimi nitakula baadaye.
Amen.
Kumbe ana misosi yake aliyokula usiku leo yanaungua, yanatoka kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Hata kama ni nyama za marehemu umelishwa, leo zinatoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu wamepewa vidonda vya tumbo ni kulishwa manyama usiku.
Kabisa kabisa kabisa.
Wengine wamepata kansa ya utumbo ni kulishwa vitu vya ajabu.
Ni kweli.
Aliyekulisha vikampata yeye kwa jina la Yesu. Kuna watu wanateseka na uvimbe, lakini ukimsikiliza historia yake kila mara anaota anakula.
Kabisa kabisa.
Kumbe yale anayokula ndio anajikusanya tumboni kama Chukia sana hiyo ndoto.
Yes.
Kuna unajisi mwili unapata.
Kabisa.
Kwanza lazima ujiulize, jamani, niliwahi kuongea hapa nikasema mtu anapokula cha kwanza mwili unapata nguvu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu anashiba, mwili unapata nguvu.
Amen.
Cha pili, kile chakula kinatengeneza vitamin.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Kinga ya mwili. Aya, wewe unapokula unapata nguvu gani kwenye mwili wako?
Hapo.
Sio kwamba wanaua baraka, wanakupa matatizo.
Kabisa kabisa.
Leo nitakutoa hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimekuombea ulioingia hapa na unayenifuatilia hapa.
Ndio. Ndio.
Yesu akutoe kwenye hayo mandoto ya kula kula ovyo.
Napokea, napokea.
Chochote ulicholishwa kibaya kiende kikawapate maadui zako kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ule unajisi walioandaa kupitia chakula ukawapate wao kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Danieli akasema sitajitia unajisi kupitia chakula.
Yes. Amen.
Kumbuka hiki chakula aliagiziwa na mfalme walishwe miaka mingapi?
Mitatu.
Miaka mitatu.
Amen.
Wewe ndoto yako umelishwa miaka mingapi?
Hapo.
Na nini kinachoandaliwa?
Hapo.
Nini kinachoandaliwa?
Amen.
Sasa hivi ukijiangalia kwenye kioo unazeeka. Nini kinachokuzeesha?
Hapo.
Soma vyakula ulimwengu wa roho unaokula.
Kabisa.
Ukipaka lotion zinakukataa.
Ni kweli.
Umepaka baby care imekukataa. Vaseline imekukataa.
Ndio.
Karoti imekukataa.
Ndio.
Parachichi imekukataa. Tango imekukataa. Chungwa imekukataa. Utapaka nini sasa?
Eti.
Ndimu.
Sindikiza na makofi na vigelegele kabisa.
Mwenzako akipaka, ukienda unamwona Modesta ana kasura kalaini.
Ndio.
Mwenzangu Modesta, umepaka mafuta gani?
Ndio.
Bwana napaka parachuti. Parachuti. Unaenda dukani unanunua parachuti. Ukija ukipaka, inakufanya hapa mweupe, hapa una bakabaka nyeusi, hapa na kijani kijani, unababuka babuka uso.
Ndio.
Kumbe ni yale unaolishwa usiku.
Kabisa kabisa.
Ya kutoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna wengine hapa akiamka asubuhi, mwili umechoka, mwili mzito.
Ndio. Ndio.
Yaani mwili ni mzito, anaanza kujinyosha mpaka koyo.
Kabisa.
Kama robot.
Eti.
Kumbe amelishwa makontena mavyakula.
Ndio.
Leo tayatapika hapa.
Amen.
Nataka nikuhakikishie jambo moja.
Ndio.
Nitamshusha Yesu wa Nazareti hapa.
Yes.
Kama kuna mbegu ya chakula ambayo ilishwa yoyote, utaitapika hapa kwa jina la Yesu. Kama ugonjwa wako umetokana na kulishwa na vyakula, leo ukitapika hapa umepona kwa jina la Yesu.
Amina. Sindikiza na makofi na vigelegele vya ushindi kabisa. Yes.
Anayeandika andika ndoto ya tatu.
Amen.
Kuota nyoka.
Amen.
Kuota nyoka. Tamka maneno haya.
Kuota nyoka.
Sema tena amina.
Amina.
Wakati shetani anataka kwenda kuleta uharibifu bustani ya Eden, alivaa sura ya nani?
Ndio. Ya nyoka.
Alivaa sura ya nani?
Ya nyoka.
Wakati Yesu amefunga siku 40, mjaribu alipoenda kumjaribu, alivaa sura ya nani?
Ndio. Ndio. Ya nyoka.
Sema tena amina.
Amina.
Hii ni ndoto hatari inayoonyesha kuna mashambulizi ya nguvu za giza zinazowinda maisha yako.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Popote unapoota nyoka ukiwa ndotoni.
Ndio.
Sasa hapa naomba nikupe elimu kidogo.
Amen.
Ukiota barabarani nyoka wa kijani anakufukuza ama anataka kukung'ata, una mashambulizi ya kiuchumi.
Ndio. Ndio. Amen.
Ukiota nyoka mweusi ni mizimu na uchawi uko hapo.
Ndio. Kabisa. Amen.
Ni ndoto hatari inayowatesa watu wengi, maisha yao yamemezwa na majoka.
Kabisa. Amen.
Kumbuka kuna vita baina ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka.
Amen.
Hawa watu wanawindana Mungu anamwambia mwanamke, nitaweka uadui baina ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka.
Kabisa. Yes.
Uzao wa nyoka utaponda kisigino cha uzao wa mwanamke.
Kabisa.
Kumbe popote unapotembea wewe, kuna lijoka ambalo linawinda maisha yako, liponde kisigino.
Kabisa kabisa.
Nani amenisikia sema amina?
Amina.
Majoka apite pembeni ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Kama anakuja kung'ata watu hayatakuona tena.
Yes.
Kama anakuja kukuvizia hayatakuona tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Usifurahie unapoota nyoka.
Hapana.
Usirelax unapoota.